Dhambi mbele ya Mungu ni kinyume kabisa. Kwa hiyo angalia unavyoishi katika maisha yako, na kama wewe unatenda dhambi, ni bora kutubu. Kutubu kunakuwa ni vyema, kwa sababu kutubu ndio kunamsogeza Mungu karibu. Na ukisoma ile Warumi sura ya 2 na mstari wa 4, anasema wema wa Mungu unakuvuta uweze kuwa na toba, uweze kutubu zile dhambi ambazo umezifanya, ule wema wake tu. Kwa hiyo dhambi dawa yake ni kuitubu na sio kuishi nayo. Unasubiri sijui uje uombewe lini, kwa sababu unapochelewa chelewa, kumbuka unaweza ukapata ajali ya kufa, kumbuka unaweza ukafa usiku, kuna mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika, na siku inaweza ikawa siku yoyote, siku ya mwisho ikatokea tu mara moja, halafu kumbe wewe dhambi ulizofanya haujatubu, na mwisho ukaingia jehanamu ile ya moto. Hiyo jehanamu ya moto isikie tu, kwa sababu ule moto wenyewe sio kama moto wa duniani ambao tunaouona, ambao tunatumia labda kupikia chakula. Hapana, ule ni moto tena, nasema ni ziwa la moto, ziwa la